Kauli yake ile kwa Alikiba ni mbana pua, lakini pia Alikiba naye akaja akajibu kwenye ule ujumbe wake.
Eh, ndio.
Kuna moja ya neno ambalo lilikuwa linawekewa msisitizo sana kuhusiana na upinde, alimuita Master J upinde na kama hivyo.
Eh, ndio.
Alikiba alikuwa sawa, lakini pia kwa kauli ya Master J pia alikuwa sahihi kusema vile ambavyo alisema.
Mm.
Yeah. Lakini kauli ya Mwijaku pia kwamba aliuza mali ya familia.
Mm.
Wewe ni mtu pia wa stori za ndani.
Na dada zake wakamtenga.
Mm. Mimi sio kwa case ya Master J na Alikiba, kwanza kabisa mimi sio shabiki wa matusi. Mimi sipendi matusi, sipendi kuona watu wanatukanana, nakemea kabisa kabisa kabisa. Na hata Burton Mwijaku pia aliongea kuhusiana na mali. Yes, kuhusiana na mali habari zipo, nasemekana kweli kuna nyumba iliuzwa, lakini kwangu mimi kama unalo la kuzungumza kuhusu wasanii hawa, labda habari zao, labda stori zao, zungumza, lakini usiwavue vyeo. Wasanii hawa wana safari ndefu sana, wametoka safari ndefu sana, na nikikumbuka zamani kila mwanamuziki wa Bongo Flava alikuwa anaitwa Mbana Pua. Na kwa namna hiyo imekwenda hali mpaka ikaisha. Basi tuwape heshima yao, maana naona wazi siku hizi kakaangu Master J amekuwa chawa kama nilivyo mimi chawa mama. Na Master J amekuwa chawa.
Amekuwa chawa.
Na kama alivyo Baba Levo chawa mama, naye pia Master J amekuwa chawa.
Yeah. Tukiwataja machawa ni Baba Levo, sijui Mwijaku, tumweke sasa hivi kwenye listi Master J.
Tumuongeze pia na Master J. Kwa hiyo Maimartha, Baba Levo, Mwijaku, Master J. Yeah.
Hiyo ndo listi mpya ya machawa.
List imekamilika. Kwa sababu haiwezekani leo uzungumze neno hili, kesho ubadilishe. Kwanza hata sisi wenyewe kidogo anakuwa kama anatutia wasiwasi. Inaonekana kwamba si mkweli.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo unaona kabisa vinagongana. Leo anamsifia Alikiba, kesho anamsifia Nasib, kesho kutwa anamponda Alikiba. No.
Wanasema yote kwa sababu Diamond kaenda kwenye fainali ya BSS, tayari unakuwa chawa. Unaona umgeuke hali.
Unaona, umenielewa sasa. Kwa hiyo tumsamee, na nimependa jambo moja tu zuri alilofanya la ungwana, kaomba msamaha. Jamani, nchi hii yani, ili tuzidi kusonga mbele kwa maendeleo, amani, furaha, lazima mtu unapomkosea mwenzako mwambie samahani. Ni neno dogo sana lakini linajenga mno. Kwa hiyo kiukweli nampa vyeo pia Master J kwa kuomba msamaha. Alikosea na Team Kiba walimvaa kisawa sawa. Kwa hiyo for this tulifanya liwe clear tu kwamba jamaa alikosea, lakini naamini hatarudia tena kwa kitu alichokutana nacho.
Msamaha na kusingizia pombe.
Alikiba alikuwa sawa kumjibu vile?
Ndio mimi sipendi matusi, hata kuyazungumzia sitaki.
Kwa maana hiyo Alikiba alikosea.
Kwa hiyo kaka Ali Kiba kumwambia vile Master J haikuwa busara. Naona alipaniki, aliwaza haraka haraka. Jamani, ukiona jambo linakupanikisha, hebu weka simu kwanza pembeni.
Yeah.
Kaka yangu Ali kidogo alitaka kuteleza.
Nadhani ile pia aliandika shabiki wa Team Kiba, Ali akai screenshot akaichukua akaposti kule kwake.
Japo okay. Okay.
Yeah.
Wewe ni vitu vya kuangalia, unaposti nini, maana yake nini, kwa sababu kuna kina mama, kina dada kama sisi, kuna watoto, vijana, siku hizi tunawapa simu, tunawaambia kabisa mtazame Alikiba huyo kwa sababu ni mstaarabu, muungwana, kaka fulani hivi. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanawaiga. Mwisho wa siku mtoto naye anaweza akaenda kukuuliza, jamani hili neno maana yake nini? Ikawa kashikashi.
Hapo hapo Damai, mara nyingi Mwijaku amekuwa akinyoshewa mikono kwamba amekuwa anavuka mipaka. Mpaka jana tunaona anashikilia kwamba Master J athibitishe hili swala la kuzungumziwa kwenye swala la upinde. Mambo ni mazito.
Mwijaku ni mtu smart sana.
Yeah.
Trust me, Mwijaku ni mtu smart sana na hawezi kukaa na kuzungumza neno la uongo. Maneno yake yazingatiwe kidogo, yazingatiwe. Mwijaku ni mtu smart sana, maneno yake yazingatiwe.
Kwa hiyo hilo neno la upinde inabidi tulifuatilie,
Uchunguzi ufanyike.
Uchunguzi ufanyike, na kama inashindikana, jamani, timu ya MyTV ipo, tuna wachunguzi yani wa kisasa kabisa.
Mpo tayari kutangulizana kwenda kwa madaktari?
Hapana, hawachunguzi hivyo my dear. Iko jinsi ambavyo hivi vitu vinachunguzwa na zinaletwa evidence hapa.
Vinachunguzwa.
Wewe ni hivyo tu.
Na upo tayari kulifanyia kazi hilo tena?
Nikipewa kazi niko tayari. Nasikia kuna wengine wamekutwa huko kwenye apartments Mikocheni.
Kwenye parking. Ni vitu vya kukemewa, vya kukemewa. Sio sawa jamani. Hebu tulinde maadili yetu, tuna watoto, tuna wadogo zetu. Tulinde, tulinde.
Yeah. Tumezungumza mengi Dama Imatha. Nicole bwana, limemkuta jambo.
Ndio, ndio.
Dada yetu anasafiri, watu waka mkamata airport. Mambo ya vikoba.
Ndio.
Nadhani utakuwa umeliona pia hili, yeah.
Ndio.
Umelifuatilia pia na kujua kwamba ni kweli ipo polisi.
Ndio, ndio, ndio. Za mwizi ni 40. Yaani wewe ukiwa mwizi, mpenda pesa za watu, siku zako 40 tu, ipo siku utakamatwa. Amezungusha wengi, amesumbua wengi, ametafutwa mno, wengine wakitoka hapa hapa Tanzania, wengine wakitoka China, nchi jirani na kadhalika. Nadhani 40 zimefika. Ni kweli Nicole amekamatwa, yuko kituo cha kati na mashtaka ni dhidi ya uporaji pesa za watu. Jamani, unachukuaje pesa za watu jamani kwa ulaghai? Unawaambia wenzako unacheza michezo. Na hii tabia ipo sana. Na naomba nipenyeze kauli jamani, huko mitaani kuna vijumbe matapeli wengi sana, jambo la kutazama kwa jicho la tatu. Na wanawake, wanaume, msikubali tu kuingia kwenye michezo ovyo ovyo jamani. Hebu mliangalie vizuri hili swala, kitawakuta kitu.
Ukiachana na mitaani tu, watu wengi wamekuwa wakiwaamini mastaa kwamba,
Ndio. Fika jambo ambalo ukaona kwamba sasa ni wakati wa kuomba msamaha, omba. Huu ni mwezi wa toba. Rajab Harmonize ni Muislamu. Hapana shaka kama alikosea jambo kuomba msamaha. Tena jambo ambalo tunaona amekiri, anajuta. Mwacheni aombe msamaha, ni jambo zuri tu. Na Harmonize, endelea hivi hivi kuwa kijana bora. Unapodondoka jamani, hamka, jikung'ute, songa mbele. Ni sawa Harmonize kuomba msamaha, sema ndo namuomba tu. Imefika mahali sasa naona yeye na Abigail mambo ni shata shata. Wale watu wana mahusiano kweli mjue. Wale watu wana mahusiano kweli wale.
Ni kweli. Kweli.
Wallahi ladhimu, wale watu wana mahusiano kweli na wanapendana.
Sasa Damai hapa na Ramadhani hii.
Kwani wewe unadhani uongo? Wale watu wana mahusiano. Na kuna kipindi nimepenyezewa habari kwamba kuna kipindi nilipokuwa nikitoa habari za Posh nilikuwa nikisababisha mgongano katika mahusiano yao. Nami pia niwatake radhi jamani. Haya Abigail, naheshimu mahusiano yako wewe na Harmonize. Kwa hiyo huku Zuchu na Diamond, huku Harmonize na Abigail, huku Marioo na Paula, Alikiba kafuta wao.
Hali yeye huna faili lake bado. Haiwezekani awe single sasa hivi.
Mwache kaka Ali, mwacheni kaka Ali bwana, mwacheni kaka Ali.
Hali kwa nini tumwache?
Mwacheni kaka Ali bwana. Juzi tu katoka kuchokozwa na Master J, mwacheni apumzike. Team Kiba pumzikeni kidogo, pumzikeni, tuko na Ramadhani.
lakini kuna siku Mwijaku aliwahi kusema kwamba hiyo yote ni kiki ya Abigail pamoja na Harmonize in order kumpush Abigail kufika mahala fulani.
Achana na habari, naheshimiana sana na Mwijaku, lakini kipindi kile ilikuwa bado haijaidhinishwa. Take it from me. Wale wawili wana mahusiano na wanapendana sana. Yani mno, Mama Abigail anajua. Nadhani pia hata na baba. Dada mtu anajua. Ni official. Yeah. And all the best kwao. Jamani, asanteni, nawapenda sana.